Ni aje Afrika, habari zenu? Natumai mko poa. Mimi naitwa Stephanie Maseki na mimi ni mwigizaji katika jukwaa na katika televisheni. Hivi leo niko hapa naye Daktari Hamadi Riga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya afya ya kizazi, na leo tutazungumzia maswali matano ambayo ni ya kuhusu upangaji wa uzazi. Asanteni sana kwa kuwa nasi hapa na karibuni. Sasa ningependa kukuuliza hivi, ni mpango gani wa uzazi ambao mimi naweza kutumia ambao ni bora zaidi kwangu? Kwa sababu gani? Ama nitaenda nikijaribu jaribu zote, maanake wajua mpango za uzazi ziko nyingi. Sasa nitajuaje ni gani ambayo itanifaa mimi?
Si jambo la busara kujaribu jaribu kila mpango kwa sababu hujui hali yako ya afya iko vipi. Vizuri ni uende kwa kituo cha afya, daktari akuangalie, akupime, ndio alafu akuelezee mpango mzuri zaidi kwako ni upi. Ajue pia uko na magonjwa gani mengine, kama uko na pressure, uko na sukari. Hizi zote zinasaidia yule daktari kukwambia mpango gani ni mzuri kwako na upi unaweza kuwa na madhara kwako.
Wajua hii nchi yetu, nchi zetu na vile economy imekuwa ya siku hizi, wajua si watu wengi hutembelea vituo vya afya ili kupata kujulishwa mambo kama haya. Sijui wewe una advice vipi sisi kama wanawake, kwa sababu saa zingine mimi naweza kosa hela.
Nafikiri serikali nyingi zimejaribu kufanya huu uwezekano wa kupata huduma za kupanga uzazi ziwe karibu na ziwe rahisi kwa mwananchi wa kawaida. Na wako watu ambao wamefundishwa kuhusu hizi huduma, wataweza kuelezea na pia watakupatia hizi huduma.
Nimeshasikia sana watu wakilalamika kusema mpango wa uzazi inafanya watu waongeze weight. Unajua ni ukweli?
Ipo uwezekano wa kina mama kuongeza kilo au kuongeza uzito, na upo uwezekano wa wao pia kupunguza uzito. Na lakini wengi wao hawapati hizi shida.
Ni shida kwa kuongeza weight ama kupunguza uzito. Lakini pia hizi mipango za uzazi zinaweza kuwa ziko na madhara mengine.
Before dawa itolewe, ipewe binadamu aweze kutumia, huwa ishafanywa utafiti kuhakikisha kuwa hayo madhara ni kidogo sana kwa binadamu. Yeah. Na isitoshe, kabla daktari hajakupatia dawa, amepima madhara yake na uzuri wake. Uzuri ukizidi ndio utapewa dawa hii.
Ya, nikishatumia hizi dawa alafu niamue sasa mimi nataka kupata mtoto, itachukua muda gani mimi kupata mtoto? Manake watu wamekuwa wakilalamika ya kwamba wanatumia hizi dawa alafu ikifika wakati wenyewe wanataka kupata mtoto, wakiacha wanachukua muda sana, na wengine pia wana claim kwamba wapate watoto.
Kwa kweli, kupata mtoto kwenyewe sio rahisi. Na hapa naongea kuhusu tendo la ndoa wakati uko fertile kabisa. Huwa uwezekano kama asilimia 20 mpaka 30. So watu ni na hizi method zote zilizopo ambazo zinatumika kupanga uzazi, hazina shida. Mwili wako kurudi njia ya kawaida kuwa uweze kupata mimba. Punde tu unapoacha kutumia hii dawa, hali yako ya kuweza kupata mimba inarudi hapo hapo. Dawa kama ile sindano ya miezi mitatu. Wakati mwingine ukishasimamisha kupata, uwezekano wako wa kupata mimba unaweza chelewa kidogo. Wakati mwingine unaweza chelewa hata kwa miaka 2.
Nikijifungua mtoto naweza anza kutumia hii mipango ya kupanga uzazi after how long?
Unaweza kuanza kutumia punde tu unapojifungua. Hata siku hiyo hiyo uliojifungulia unaweza anza kupewa mpango wa uzazi.
Na ni ukweli tukisema ya kwamba, kwa sababu kuna watu wengi ambao wameclaim ya kwamba kunyonyesha ni njia mojawapo ya kupanga uzazi. Ni ukweli?
Ni ukweli, kunyonyesha kunaweza saidia kuwa usipate mimba, lakini ni njia ambayo ni dhaifu kabisa. Kwa hii njia kuwa nzuri, kuwa effective, ina vigezo vyake. Unahitaji unyonyeshe kila baada ya masaa 3 unanyonyesha mtoto, na inahitaji unamnyonyesha peke yake, haumpatii na vyakula vingine. Njia hii inaweza kaa tu kwa miezi 6. Baada ya miezi 6 haiko effective sana.
Asante daktari, na asante sana kwa muda wako. Nashukuru.
Karibu.